Jina yangu ni Michael Gwimile kama nilivyotambulishwa, na ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Na kwa ufupi tu introduction ya wilaya yetu, na ni moja ya wilaya ya Pwani na ina square kilomita 9485 na idadi ya watu ni 159,000. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Sitaenda sana kwenye breakdown ya wanaume wangapi wanawake wangapi, nadhani hiyo sensa inajieleza. Nataka nijikite kwenye fedha ambazo sisi tumepokea kama halmashauri kutoka kwenye serikali kuu. Kwa mwaka 21/22 kwa ujumla tulipokea bilioni 12.3. Kwa mwaka 22/23 tulipokea jumla ya bilioni 11, na kwa kipindi cha Julai Oktoba tulipokea bilioni 4.2. Na hizi fedha ambazo tumepokea kutoka serikalini, kwa upande wetu sisi halmashauri zimefanya kazi ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa upande wa elimu ya awali na msingi tulipokea kiasi cha shilingi bilioni 4.6 kwa mwaka hiyo ambayo nimeieleza, kwa sababu hichi ndio kipindi ambacho rais wetu mpendwa amekuwepo madarakani. Na nini ambacho kimefanyika ndani ya wilaya ya Rufiji? Kwa upande wa shule zimejengwa shule mpya 6, upande wa vyumba vya madarasa vipya 68, upande wa matunda ya vyoo 134, nyumba za walimu 15. Kwa upande wa shule za msingi tumekuwa na shule za msingi mpya ambazo zimeongezeka kiwango toka ile mwanzoni, kwa sababu mwanzo tulikuwa na shule 48, sasa tumefika mpaka shule 54. Ukija kwenye sekta ya afya, tulipokea kiasi cha shilingi bilioni 5.9. Tulipokea shilingi bilioni 5.9. Najaribu kwenda haraka jamani, kwa sababu muda wetu wenyewe ni mchache. Bilioni 5.9, na ndani ya hichi kipindi tumeweza kufanya mambo kadhaa. Pale Rufiji kuna vituo vya hapa vipya vimejengwa, kuna zahanati mpya ambazo zimejengwa. Sasa nitakuja kutaja kwa idadi baadaye, lakini vitu ambavyo tunataka tuone kwamba serikali ifahamu kwamba tunatekeleza kule, na wanahabari wenzangu ambao tumekuwepo pamoja pia muelewe hili, ni kwamba kama alivyoeleza mkuu wangu wa mkoa hapa, kuna emergency department pale Ikwiriri ambayo ilikuwa haipo, ambayo itakuwa inatoa hizi huduma. Pia tuna hospitali ambayo tunaitegemea tutaipata kutoka kwenye fedha za CSR ambayo itajengwa hospitali mpya ya wilaya pale eneo la Nyamwage. Lakini pia tumepokea shilingi bilioni 900 ambazo tunatekeleza ukarabati hospitali ile ya zamani ya Utete ya wilaya. Kwa haya yote ni mambo ambayo yamekuwa yakitekelezwa ndani ya hichi kipindi ambacho nimekitaja kuanzia mwaka 21 mpaka sasa Oktoba 23. Ukiondoka eneo hilo, tuna eneo la kilimo. Tulipokea karibu takriban milioni 900 plus. Tuna magala jipya ambalo tunalitengeneza pale kwa ajili ya kusapoti kilimo cha korosho kwa wakulima wetu waweze kuhifadhi pale. Lakini ukiondoa hilo, pia tuna shamba ambalo tumeanzisha kama wilaya, shamba darasa la ekari 100. Na pia tumefanya kipindi hichi cha Julai Oktoba, tumetenga hekta 5 kwenye kata ya Chemchem kwa ajili ya kufanya ile block farming. Kwa wakulima wetu pale watapata nafasi ya kulima, lakini at the same time hata watu wengine wadau wanaotokea maeneo mengine watapata fursa ya kulima pale. Lakini pia tuna uwekezaji ambao tumekaribisha watu wawekezaji. Kwa mfano upande wa pale Chemchemu kuna watu wa Leka Agro wanafanya kilimo cha mua kwa ajili ya kudevelop kiwanda cha sukari, lakini kuna watu kutoka Dubai wana eneo la Nyamwage.
Watakuja kuwekeza kwenye eneo la ndizi. Ukiondoa hilo, bado tuna wawekezaji ambao wanakuja kwenye ile skimu yetu ya irrigation ambao watakuja kuwekeza kwenye upande wa mpunga. Kwa hiyo wakulima wa Rufiji watapata hizi fursa. Napenda muelewe kwamba sisi tumepakana na mbuga ya Nyerere, Mwalimu Nyerere National Park, karibu na ile bwawa la Mwalimu Nyerere, na kwamba tuna promote utalii na tunatenga maeneo kwa ajili ya watu wetu waweze kuwekeza na watu wa nje waweze kuwekeza ili kuboost utalii ndani ya Rufiji.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.